Karibu sana kwenye Sports Update ya BM News. Mimi naitwa Mpekuzi.com, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. E bana, sakata la Philippe Kinzumbi limeendelea kushamili huku kwa mitandao ya kijamii, lakini zipo taarifa zikieleza kwa Philippe Kinzumbi kutakiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Lakini kuna taarifa moja ikieleza huko Philippe Kinzumbi anahitajika na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na wakala wake Philippe Kinzumbi ameweza kulithibitisha hilo kwa maana kwamba klabu ya Simba wameshaweza kufikia pazuri, wameshaweza kukamilisha dili hilo la Philippe Kinzumbi kutakiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Wakala wa Philippe Kinzumbi amesema kwamba tunashukuru sana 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 uongozi wa klabu ya Simba kwa kuhitaji huduma ya mchezaji wetu Philippe Kinzumbi, lakini huyu ni raia wa demokrasi nchini Kongo, lakini kwa hivi sasa anaitumikia klabu ya African kule nchini Tunisia. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kinachoendelea kwa haraka zaidi, lakini kulingana na taarifa ya wakala wake amesema kwamba mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi na Simba wao ndio wanaongoza huu mchakato wa kumhitaji Philippe Kinzumbi na mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi. Lakini ukijaribu kutazama kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, unadhani itakuwa ni sehemu sahihi ya Philippe Kinzumbi kwenda kuongeza pale chachu ama kuongeza ubora wa kikosi? Labda nikuambie tu kwa haraka haraka sifa ama takwimu za Philippe Kinzumbi. Kinzumbi moja ya wachezaji bora kweli kweli, moja ya wachezaji ambao wamekuwa wazuri kweli kweli katika eneo la kufanya zile ushambuliaji ama katika eneo la kufanya kuanzisha mashambuliaji. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye kasi zaidi, mchezaji mwenye spring, mchezaji mwenye uwezo wa kutumia miguu yote miwili. Kwa hiyo Simba itakapofika Januari ambao ni dirisha dogo la usajili, basi watakuwa wameramba dume kweli kweli kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo mambo yanaendelea kuwa mazuri zaidi na kuweza kuipata saini ya mchezaji huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Philippe Kinzumbi ataenda kuongeza ile chachu ya wachezaji kama vile Elia Mpanzu, na pia ni raia wa Kongo, lakini pia yuko pale Fabrice Luamba Ngoma, na pia ni raia wa Kongo. Kwa hiyo moja kati ya vitu bora kweli kweli na moja kati ya vitu ambavyo vitakavyoenda kutengeneza ile chemistry nzuri kweli kweli, kwa sababu upande huu anaweza akawa Philippe Kinzumbi na upande huu anaweza akawa Elia Mpanzu. Kwa hiyo unaona kabisa Simba itaenda kutisha katika eneo la ushambuliaji kwa ubora wa mchezaji huyu ambaye anayewindwa kwa hivi sasa. Imekuwa kama ni gumzo na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na kila mmoja akijaribu kufanya vile ambavyo anavyojua, lakini nikwambie tu Simba wameshaweza kuinasa saini ya Philippe Kinzumbi. Kwa hiyo itakapotimia dirisha dogo la usajili, basi huyo ataingia moja kwa moja kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiachana na hilo, kocha Fadlu amesema kwamba anahitaji kumpata mshambuliaji mwingine ambaye mshambuliaji huyo ataenda kuongeza chachu ya ubora wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa unadhani ni eneo gani ama hawa wachezaji ambao waliokuwepo kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba, unadhani hawatoweza kutosha ile radha ya kufanya vizuri kwenye kikosi hiko? Kwa hiyo ni swala tu la muda, lakini ripoti ya kocha mkuu wa kikosi amesema kwamba anahitaji kumpata mshambuliaji mwingine ambaye mshambuliaji huyo ataenda kuongeza chachu ama ataenda kuongeza ile morali ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa. Na vipi kuhusu kwa Steven Mukwala kuto kuhitajika na kocha huyo baada ya kuto kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa?
Ripoti ikieleza Mukwala ataondoka kwenye viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa hivi sasa taarifa zimetoka kwa maana kwamba bado ataendelea kusalia hapo na bado ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni swala tu la muda, ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli, linahitaji subira, lakini pia kocha anahitaji kuongeza chachu katika eneo la midfielder, kwa maana kwamba anamtaka striker ama anamhitaji mchezaji mwingine namba 10 ambaye mchezaji huyu ataenda kufanya ile rotation kwa upande wa Charles Ahoua pamoja na Awesu Ali Awesu. Awesu ana uwezo wa kucheza eneo la juu chini kidogo, kwa maana kwamba ana uwezo wa kukaa kama behind striker, kwa maana kwamba namba 10, lakini pia Awesu ana uwezo wa kusogea juu kuwa kama mshambuliaji kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kulingana na upana zaidi wa kikosi, kocha Fadlu amesema kwamba ni sehemu sahihi zaidi ya kumhitaji mchezaji wa aina hiyo, na mambo kila kitu yameenda kuwa shwari zaidi. Kwa hiyo ni swala tu la akili na ni swala ambalo linahitaji kutumia akili zaidi kwa mchezaji huyo Charles Ahoua. Kwa hiyo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, Charles ataletewa pale mbadala wa Charles. Haimaanishi Charles Ahoua ataondoka kwenye viunga hivyo, lakini kocha amesema kwamba anahitaji kumpata mchezaji mwingine namba 10 kwa ajili ya kwenda kutengeneza shape na kufanya ile rotation iliyokuwa nzuri zaidi. Lakini kwa upande wa Kinzubi, Simba wameshamalizana na swala hilo. Simba wameshamalizana na swala la kumsajili Philippe Kinzubi, na swala ambalo lilobakia hapa ni swala tu ambalo linalosubiriwa kweli kweli. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea kwa hivi sasa, kitu ambacho kinahitaji kufanywa kwa hivi sasa. Vipi kuhusu kwa swala la Pacome? Magoli amefanya mazungumzo kidogo kwa siri na yeye na Pacome wakala wake. Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea, maana maswala yamekuwa ni mengi kweli kweli. Pacome vipi kabisa Simba itaenda kutisha katika eneo la ushambuliaji kwa ubora wa mchezaji huyu ambaye anayewindwa kwa hivi sasa. Imekuwa kama ni gumzo na kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na kila mmoja akijaribu kufanya vile ambavyo anavyojua, lakini nikwambie tu Simba wameshaweza kuinasa saini ya Philippe Kinzubi. Kwa hiyo itakapotimia dirisha dogo la usajili, basi huyo ataingia moja kwa moja kwenye kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiachana na hilo, kocha Fadlu amesema kwamba anahitaji kumpata mshambuliaji mwingine ambaye mshambuliaji huyo ataenda kuongeza chachu ya ubora wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa unadhani ni eneo gani ama hawa wachezaji ambao waliokuwepo kwa hivi sasa kwenye kikosi cha Simba unadhani hawatoweza kutosha ile radha ya kufanya vizuri kwenye kikosi hiko? Kwa hiyo ni swala tu la muda, lakini ripoti ya kocha mkuu wa kikosi amesema kwamba anahitaji kumpata mshambuliaji mwingine ambaye mshambuliaji huyo ataenda kuongeza chachu ama ataenda kuongeza ile morali ya wachezaji ambao wameweza kusajiliwa. Na vipi kuhusu kwa Steven Mukwala kuto kuhitajika na kocha huyo baada ya kuto kufanya vizuri kwenye mchezo dhidi ya Mashujaa? Ripoti ikieleza Mukwala ataondoka kwenye viunga hivyo vya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa hivi sasa taarifa zimetoka kwa maana kwamba bado ataendelea kusalia hapo na bado ataendelea kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni swala tu la muda, ni swala ambalo linahitaji uvumilivu kweli kweli, linahitaji subira, lakini pia kocha anahitaji kuongeza chachu katika eneo la midfielder, kwa maana kwamba anamtaka striker ama anamhitaji mchezaji mwingine namba 10 ambaye mchezaji huyu ataenda kufanya ile rotation kwa upande wa Charles Ahoua Pamoja na Awesu Ali Awesu. Awesu ana uwezo wa kucheza eneo la juu chini kidogo, kwa maana kwamba ana uwezo wa kukaa kama behind striker, kwa maana kwamba namba 10, lakini pia Awesu ana uwezo wa kusogea juu kuwa kama mshambuliaji kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kulingana na upana zaidi wa kikosi, kocha Fadlu amesema kwamba ni sehemu sahihi zaidi ya kumuhitaji mchezaji wa aina hiyo, na mambo kila kitu yameenda kuwa shwari zaidi. Kwa hiyo ni swala tu la akili na ni swala ambalo linahitaji kutumia akili zaidi kwa mchezaji huyo Charles Ahoua. Kwa hiyo mambo yakiendelea kuwa mazuri zaidi, Charles ataletewa pale mbadala wa Charles. Haimaanishi Charles Ahoua ataondoka kwenye viunga hivyo, lakini kocha amesema kwamba anahitaji kumpata mchezaji mwingine namba 10 kwa ajili ya kwenda kutengeneza shape na kufanya ile rotation iliyokuwa nzuri zaidi. Lakini kwa upande wa Kinzubi, Simba wameshamalizana na swala hilo. Simba wameshamalizana na swala la kumsajili Philippe Kinzubi, na swala ambalo lilobakia hapa ni swala tu ambalo linalosubiriwa kweli kweli. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimetokea kwa hivi sasa, kitu ambacho kinahitaji kufanywa kwa hivi sasa. Vipi kuhusu kwa swala la Pacome? Magoli amefanya mazungumzo kidogo kwa siri na yeye na Pacome wakala wake. Kwa hiyo lolote lile linaweza likatokea, maana maswali yamekuwa ni mengi kweli kweli. Pacome vipi, anaenda Wekundu wa Msimbazi Simba ama Pacome anabaki kwenye viunga vya wananchi? Lakini swala hili lipo ya kiundani zaidi, na uongozi wa Simba wanaendelea kuifata ile saini ya Pacome pamoja na Faisal Salum Toto, lakini Simba wameweza kufanikiwa kuipata saini ama kukaribia kuipata saini ya Faisal Salum Toto kwenye kikosi hiko cha Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu Feitoto pia.